Bana, ni kama kawaida tena tunakwenda kukutana katika chimbo la wajanja, ambapo wajanja wote tunakwenda kukutana GA Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Kilanja wa wajanja, niko tayari kuweza kukupa kile kipi ambacho nimekuandalia siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii katika jina hilo hilo la GA Power TV. Nikukumbushe msemo mmoja ambao ulisemwa na wahenga huko zamani kwamba ahadi ni deni. Maana yake ukiona umeahidi kitu fulani ni lazima umake sure kwamba hicho kitu unakitimiza sawasawa na ahadi hiyo. Msemo huu umemweka katika matata, au unaweza kusema msemo huu umemfunga msanii Bin Justin baada ya kujikuta amekuwa na deni kubwa sana kwa wasanii wake baada ya kuahidi kutoa kolabo na msanii mkubwa nchini Tanzania, nikiwa namuongelea Diamond Platnumz ya nyimbo ya Iokote. Bin Justin aliweza kuahidi kutoa kolabo hiyo mwaka jana mwezi wa 12, lakini mpaka sasa tunavyoongea hakuna chochote kile ambacho kimefanyika na hajaongelea lolote kuhusu swala hiyo. Mashabiki wamezidi kulalamika na wamezidi kulaumu baada ya mtu anaitwa Neli Wangu kuweza kuiriposti posti ambayo alikuwa ameiposti Bin Justin kipindi hicho kuashiria ujio wa nyimbo hiyo au collaboration hiyo. Mashabiki wakaanza kulalamika kwamba imekuwaje Bin Justin, vipi, mbona kimya, hatuelewi. Watu wakaanza kupanic kwamba hizi zilikuwa ni kiki tu ambazo Bin Justin alikuwa anatafuta kwa ajili ya kuweza kusema kwamba ana uwezo wa kufanya collaboration na msanii Diamond Platnumz, kumbe hana uwezo huo. Mimi nikaona isiwe kesi bana, acha nimtafute Bin Justin ili tuweze kupiga naye story mbili tatu na aweze kutuambia je, ni kweli kulikuwa kuna collab hiyo ambayo alikuwa ameiandaa kuifanya na msanii Diamond Platnumz au zilikuwa ni kiki tu ambazo zilikuwa zimetokea kwa hapa na pale. So kesi mtu msikiliza Bin Justin mwenyewe aweze kutujibia swala hilo. Mashabiki wanahitaji kufahamu kwamba collaboration yako wewe na msanii Diamond Platnumz iliishia wapi au zilikuwa ni kiki tu?
Ya collaboration ipo na itabaki kuwepo, ila unapoona mashabiki wanakuandama, sijui wanaandika mambo mengi kuhusiana na wewe, hicho ni kitu cha kawaida sana kwa upande wa mashabiki, ni kitu cha kawaida sana tena sana. Kwa hiyo mashabiki wanaamini kwamba ukifanya kitu fulani au kitu kikubwa na mtu ambaye anaaminika sana kwenye ulimwengu huu, halafu mwisho wa siku hicho kitu uje ukidelay, watakuona wewe mwongo na wataona kama hauko serious na vitu ambavyo unavifanya. Lakini mziki una siri nyingi sana. Kwa hiyo wanaofikiria wao mashabiki na ninavyofikiria mimi ni tofauti mkubwa sana. Iko hivyo, ila kolabo ipo.
Bin Justin, tangu uahidi kutoa collaboration hiyo ni muda mrefu sana umepita, ni takriban kama miezi 11 hivi. Kudelay kwa collaboration hiyo kati yako wewe na Diamond Platnumz au kutoka kwa collaboration hiyo kumekuathiri vipi wewe kama msanii?
Kuniathiri, mambo ni mengi sana ambayo yameniathiri. Kwanza tokea mwaka jana, kwa sababu wakati nili delay tu kuachia ile ngoma, kuna akaunti yangu kubwa sana ambayo nilikuwa nayo ya Instagram, ilikuwa na almost sijui 9K hivi, almost 10. Kwa nafikiri ilikwisha kuwa 10K. Ilipoteaga, watu wakaihack hivyo. Changamoto mbalimbali, watu kutokuniamini, imani zilipungua sana kutoka mashabiki, wengine kuni unfollow, wengine kuni unsubscribe kwa kipindi kile. Lakini tunajua nikuambia kwamba ukifanya kitu kikubwa na mtu ambaye labda ana ukubwa sehemu moja au nyingine, na ukija kudelay hayo mambo au labda kama hujakuja kutimiza kwa wakati ule, watu wengine wanafikiri eti labda ulikuwa unatafuta kiki kwa namna moja au nyingine, kumbe sivyo.
Okay, Bin Justin, hebu achia maneno machache sana kwa wale mashabiki ambao wanaamini kazi za Bin Justin.
Kitu cha mwisho nasema kwamba mafans wazidi kusubiri na watarajie kupata ngoma pale itakapokuwekwa proof, basi ngoma itapanda. Na pia wajitahidi kukaa mkao wa kula na kwenda kuachia video funga mwaka mwezi Desemba. Ya kwa hiyo nafikiri wataenjoy, sitoweza kuangusha kamwe.